Wakulima 100 eneo la Chakama, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi wanalalamikia wanyamapori kutoka mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki kuharibu mimea yao haswa mahindi. Wakulima hao wanadai kuwa juhudi zao za kutafuta fidia kutokana tu na uharibifu huo zimegonga mwamba. Eneo la Chakama, kaunti ya Magarini, wakulima hapa wakikadiria hasara baada ya mashamba yao ya mahindi kuvamiwa na wanyama kutoka mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki.
Pengine kama pale ni
Wakulima wanaotegemea mto Sabaki kunyunyuzia mimea yao maji wanadai kuwa wafugaji kutoka kaunti jirani wamekuwa wakiwaachilia mifugo wao katika mashamba yao na kuharibu mimea yao.
Tuna matatizo makubwa sana kuhusu wafugaji na hata wanyama wa pori, kwa sababu unapokuwa umeharibikiwa na mimea kuhusu wanyama wa pori, ukienda kwa chief mara moja unaandikiwa barua, halafu ukiandikiwa barua ukienda kule mbele unaulizwa total deed ama fence ya shamba yako.
Ukulima ni mgumu sana. Mwanzo unaanza kuweka mitaro, unatumia tingatinga, halafu vibarua ni pesa, halafu pia tunatumia petroli kwa wingi. Mto uko mbali sana. Sasa tukawa tunaomba kama inawezekana wale viongozi wetu watusaidie, kwa sababu wamesema tukiwa na shamba lazima tufensi shamba zetu, na uwezo hatuna wa kufensi.
Wakiongozwa na Kupata Mwakombe kutoka kijiji cha Hadimaye, zaidi ya wakulima 100 sasa wanataka kufidiwa baada ya mimea yao kuharibiwa.
Tulikuwa tukipata matatizo sana huku kwa sababu ya ukame, lakini tukaambiwa tuwe na kilimo kile cha kunyunyuzia maji. Tunanunua petroli huko Langobaya, tunanyunyuzia maji mimea, ikianza kuwa tayari wanyama wa pori na mifugo wanakuja kuharibu, tunarudi tena hatuna kitu.
Nimekuwa na hiyo shida mwaka juzi, nikapaa OB niko nayo, mwaka jana hivyo hivyo, mwaka huu mifugo ya ng'ombe imeingia katika shamba hii. Kila ukipata matatizo unaulizwa fence, na sioni kama kuna shamba zina fence, na ni jambo kila mwaka linatokezea. Kwa hivyo tumechoka, tunaomba wale viongozi waje watuelimishe hapa Chakama hatimaye kwamba kama hamna fence mkiharibikiwa msitafute haki yenu, kwa sababu unatumia tikiti na dakika za mwisho unabaki hivyo hivyo, hakuna chochote unachopata. Tumechoka, tunaomba wale viongozi waje watuelimishe kama tutapata haki zetu wapi.
Kulingana na wakulima hao, juhudi zao za kusaka fidia zimegonga mwamba, kwani kila mara wanapowasilisha malalamishi yao katika afisi husika hutakiwa kutoa hati miliki na kuulizwa iwapo mashamba yao yamewekwa ua la kuwazuia wanyamapori.
Kama nimeenda safari 7 Langobaya, OCS juzi aliniambia nikodishe gari nije nishike wale wachungaji wapelekwe huko, wapelekwe Malindi, washtakiwe wafungwe. Juzi waliniambia nichukue gari niwalete maofisa hapo wapige picha, nikawaleta. Sasa hivi bado wachukue hatua, wasema nichukue tena gari nyingine. Hizo pesa za kukodisha gari kila siku utazitoa wapi? Naona kama nanyanyishika, haki yangu siipati. Kwa hivyo naomba niambiwe pale mahali ambapo naweza kupata haki yangu, kwa sababu kama nitagaramika alafu itoke kavu itakuwa sasa ni shida upande wangu.
Wakulima hao wanadai kuwa wameachwa bila yeyote ya kutegemea ili kupata usaidizi, ikizingatiwa kuwa wanatumia pesa zao kulima na hata kununua mafuta ya kufanikisha unyunyizaji maji kutoka mto ambao upo umbali wa kilomita 1.
Lima ni ekari 4 ndizo ambazo nilikuwa nimelima, na nimeuza ng'ombe zangu 2, nikatumia pesa kwa kilimo na kunyunyizia maji natumia mitungi 3 kwa kila wakati nanyunyizia maji, kwa sababu maji inatoka mbali kutoka Galana mpaka hapa. Mitungi 3 ya petroli, mtungi mmoja natumia shilingi 3,600. Halafu kila baada ya wiki 2, wiki ya 3 nataka ninyunyize tena maji mengine. Na mpaka sasa hii mahindi yako karibu na kuwa tayari, halafu mifugo imekuja imeingia imeharibu haribu.
Wanawataka viongozi eneo hilo sasa kuwasaidia kuweka ua ambalo litawazuia wanyamapori.
Tukienda serikalini tunaambiwa, tunaulizwa title deed na hiyo shamba kama iko na fence. Sasa sisi hatuna uwezo wa kuweka fence mashamba yetu. Sasa kama hatuna uwezo wa kuweka fence mashamba yetu, ina maana ni tusilime au tufanyaje? Kama viongozi wanaweza kutekea hiyo fence huku, waje watuwekee ili hii mifugo na wanyamapori wao